Hello, habari, karibuni tena kwenye chaneli yangu. Hii ni Life of Mama Louis. Huwa tunafanya video za urembo, fashion, lifestyle na vlogs mbalimbali. Kwa hiyo kama wewe ni mgeni hapa na unapenda masuala hayo, basi usisite kubonyeza alama ya subscribe ikifuatiwa na alama ya kengele ili uwe unapata video zangu zote ninazo upload hapa kila siku ya Jumanne na siku ya Ijumaa. Na kwa wale wenyeji, asanteni sana kwa kuendelea kutazama video zangu. Siku ya leo nitakwenda kukupa sababu tano au vitu vitano vinavyosababisha nywele zako kuweza kukatika. Pengine ufahamu ni vitu gani ambavyo vinafanya nywele zako zikatike, au kati ya hivi vitu vitano kuna kitu ambacho wewe huwa unakifanya katika nywele yako na ndo kinachokuwa sababu ya nywele zako kukatika. Okay, so karibu sana and enjoy this video. Okay, kitu cha kwanza kabisa ambacho kitasababisha au kinasababisha nywele zako kuweza kukatika ni matumizi makubwa ya moto. Nikiwa namaanisha matumizi makubwa ya kutumia dryers, kutumia blow dryer, kutumia flat iron, kupasi nywele na vitu kama hivyo. Kwa sababu unapotumia blow dry, kumbuka blow dry lina tabia ya kupukutisha nywele na kuzifanya nywele ziwe nyepesi sana. Kwa maana hiyo nywele zako zitakapokuwa nyepesi sana, basi zina hatari ya kukatika, kwa sababu itakuwa ni rahisi sana kwa wewe nywele zako kuweza kukatika. Kwa hiyo kama wewe ni mtumiaji mkubwa sana wa kutumia blow dry au kupasi nywele zako kila unapoziosha, basi itabidi sasa hivi uanze kubadilisha mfumo na upunguze matumizi ya kutumia moto kila unapoosha nywele zako. Sasa hivi ni vizuri ukaanza kutumia hewa kwa ajili ya kukausha nywele zako, tunaita air dry, ambao ni njia salama zaidi na nzuri katika kutunza nywele zako na kuepusha madhara yatokanayo na kuepusha madhara ya kukatika nywele zako. Na njia hii ya air dry ni njia nzuri sana na itafanya nywele zako ziweze kuwa nzuri na haina madhara yoyote. Hii itakusaidia sana kuweza kulinda nywele zako na kuepuka nywele zako kukatika. Okay. Sababu ya pili ambayo inapelekea nywele zako kukatika ni nywele kukosa unyevu wa kutosha, lack of moisture. Kumbuka kwamba nywele zetu sisi watu weusi au sisi wa Afrika ni nywele ambazo ni ngumu kiasili, yani uasilia wake zinakuwa ngumu na pia ni kavu. Kwa maana hivyo zinahitaji unyevu wa kutosha ili ziweze kuimarika, ziweze kukua na kuwa na afya nzuri. Kwa maana hiyo kama ulikuwa hufanyi moisturizing katika nywele zako, ni vizuri sasa ukaanza kuzipa unyevu zaidi ili kuepukana na tatizo la nywele kukatika. Na hii ni muhimu zaidi ukafanya mara mbili kwa siku, ukahakikisha asubuhi umezipa nywele zako unyevu na pia jioni kabla ya kulala umezipa nywele zako unyevu. Wengi wetu tumekuwa tunaenda kulala na nywele zikiwa kavu na tunaamka asubuhi pia nywele zetu ni kavu. Kwa maana hiyo ukiamka asubuhi ukaanza kuchana nywele kavu, basi kumbuka ya kwamba zitakatika. Ndio maana hii ni sababu mojawapo, nywele kukosa unyevu ni sababu mojawapo ya kufanya nywele zako zikatike. Na kama haufahamu ni jinsi gani basi ya kuweza kuzipa nywele zako unyevu, nitakuwa nikitoa mafunzo hapa mbalimbali kuhusiana na nywele. Nitakuja nitafanya video ambayo itaonyesha ni jinsi gani ambavyo unaweza kumoisturize nywele zako na zikawa na unyevu wa kutosha. Kwa hiyo usipitwe na video zangu zote ambazo zitakuwa zinakujia hapa hapa kwenye chaneli yangu. Hakikisha umesubscribe na umebonyeza kengele ili zisikupite. Sababu ya tatu ambayo inasababisha nywele zako ziweze kukatika ni kutotumia bidhaa ambazo ni sahihi. Hapa nikiwa nazungumzia ukiwa unatumia bidhaa ambazo zina kemikali, kwa mfano paraben, sulfate na mineral oil. Hivi ni viambata ambavyo ni hatari sana kwa nywele zetu. Kwa hiyo hakikisha unapotumia product zako zote basi hazina hizi kemikali ambazo ni paraben, sulfate pamoja na mineral oil, ili uweze kulinda nywele zako kutokana na hizi kemikali hatari katika nywele yako. Mara nyingi tumekuwa tukinunua product na kuanza kuzitumia bila kusoma na kujua hizi product ama hizi bidhaa zina ingredient gani ndani yake na vitu gani muhimu vya kuepuka. Basi kuanzia sasa hakikisha product ambazo unanunua kuanzia shampoo, conditioner, leave-in conditioner na zinginezo, basi ziko free of paraben, mineral oil and sulfate. Pengine utumiaji wa bidhaa ambazo sio sahihi zinaweza zikakupelekea wewe basi nywele zako kuweza kukatika. Yes. Sababu ya nne ambayo inaweza kusababisha nywele zako kukatika ni kusuka staili ambazo sio rafiki kwa nywele zako, ambazo sio protective. Nikiwa namaanisha ya kwamba utakuta labda mtu amesuka nywele huku mbele amevutwa mpaka zile nywele za mbele, zile malaika zimevutwa zote. Sasa hapo tegemea ya kwamba utakapokuja kufumua nywele zako lazima zitakatika, au unasukwa staili unavutwa sana, nywele zinavutika, hivyo ukija kufumua nywele zako zinakuwa zimekatika. Kwa hiyo hakikisha unasuka protective styles ambazo ni salama zaidi kwa ajili ya nywele zako na kuepuka nywele zako kuweza kukatika. Na style ambazo ni protective ni kama twist, unaweza ukasuka flat twist au two strand twist, ama unaweza ukasuka rasta za mabutu makubwa au mabutu ya size. Hakikisha sio madogo sana na wala haujavutwa sana. Na style nyingine ambayo ni protective, unaweza pia kusuka nywele ambazo ni za crochet kama hizi za kwangu ambazo nimesuka mimi, kwa sababu hizi unasukwa mabutu kwanza chini, then ndo unakuja una install na sindano hizi nywele za Senegali.
So twist.
Hakikisha unasuka style ambazo ni protective ili usiweze kukata nywele zako. Kitu cha tano na cha mwisho ambacho kinaweza kusababisha nywele zako ziweze kukatika ni kukosa matunzo mazuri ya nywele. Hapa kwenye kukosa matunzo mazuri ya nywele, hii ni point kubwa sana na ina maana kubwa sana, kwa sababu kama nywele zako hazipati matunzo sahihi, basi unaweza kupelekea nywele zako kuweza kukatika, kwa sababu utakuta mtu anafumua nywele anasuka nywele zingine, hapo hajafanya treatment yoyote, basi anaenda anasuka tena style nyingine, na style anayosuka unakuta ni ambayo sio protective. Kwa kuanzia kufumua, hajafanya pre-poo, hajatumia shampoo ambayo ni free of paraben, sulfate pamoja na mineral oil. Kwa hiyo kuanzia kwenye kutokufanya pre-poo, kutumia shampoo ambazo zina kemikali, alafu unaosha nywele zako, na baada ya hapo unafanya blow dry. Baada ya blow dry unakuja unasuka tena style ambayo sio protective. Kwa hiyo kuanzia huku mwanzo unakuwa umeshaziandaa nywele zako kufanya nini? Kukatika. Kwa hiyo utakuwa ukijiuliza kila siku, kwa nini nywele zangu hazikui? Kwa nini nywele zangu zinakatika? Lakini unakuta kuna vitu vidogo kama hivi ambavyo basi wewe unavikosea katika kutunza nywele zako. Na kitu kingine pia, watu wengine hawalali na kofia ya satini, ambayo hii kofia ya satini inakusaidia kulinda nywele zako zisiweze kuwa ngumu, kavu na kuweza kukatika. Kumbuka tunalalia mito ambayo ni kotoni, na kotoni huwa inasababisha au inaleta ukavu kwenye nywele zako. Kwa hiyo ni vizuri pia kama hautumii satini bonnet kwenye kulala, basi anza kutumia satini bonnet, kwa sababu ile inatunza unyevu wa nywele zako, na hivyo nywele zako ukiamka asubuhi zinakuwa laini na zinakuwa na unyevu wa kutosha. Yes, matunzo mazuri ya nywele basi yatakufanya nywele zako ziweze kuwa na afya, zisiweze kudumaa na ziweze kukua vizuri pasipo kukatika. Na kingine katika uoshaji ni muhimu zaidi ukaanza kufanya pre-poo kabla haujaosha nywele zako. Hakikisha unafanya pre-poo. Kama haujaona video yangu ambayo nimeonyesha jinsi ya kufanya pre-poo, basi hakikisha unaenda kwenye video zangu na tafuta video ambayo inaonyesha jinsi ya kufanya pre-poo ili uweze kuona ni jinsi gani unaweza kufanya pre-poo. Na pia baada ya pre-poo hakikisha unatumia shampoo nzuri kuoshea nywele zako. Baada ya hapo hakikisha haukosi conditioner, ambayo hii conditioner inakuwa ni moisture based conditioner, na hii ni muhimu sana baada ya kufanya shampoo. Kwa hiyo hakikisha pia hiyo unafanya. Na baada ya hapo basi ya kuosha nywele zako, kuna hatua tatu za kufata baada ya hapo, ambapo kuna hatua ya leave-in conditioner, kuna hatua ya kupaka mafuta na kuna hatua ya kuseal in moisture.
Na kama ufahamu hizi hatua zote tatu, nitakuja pia kufanya video ambayo itaonyesha jinsi ya kufanya hiyo njia. Kwa hiyo usicheze mbali na chaneli yangu, kama nilivyokuambia hapo mwanzo, utakwenda kujifunza mengi mazuri zaidi kuhusiana na utunzaji wa nywele pamoja na bidhaa gani nzuri ambazo wewe utaweza kutumia katika nywele zako na kuepuka matatizo ya kukata nywele. Kwa hiyo hizo ndo sababu tano ambazo zinaweza kupelekea wewe nywele zako kuweza kukatika, na naamini sababu ziko nyingi sana, lakini hizi sababu tano ndio sababu kuu kubwa ambazo zinaleta madhara makubwa sana katika kukata nywele. Natumaini utakuwa umejifunza na umeweza kuelewa, na kama kuna moja ya kitu ambacho katika vitu ambavyo nimetaja ambacho unafanya, basi ni vizuri ukaweza kukiepuka kuanzia sasa ili uweze kuzuia ukatikaji wa nywele zako. Asanteni sana kwa kutazama hii video, na kwa mafunzo zaidi ya nywele tutayapata hapa. Nitakuwa nikitoa mafunzo zaidi kuhusiana na utunzaji wa nywele. Kwa hiyo endelea kutazama Life of Mama Louis. Kikubwa usisahau kusubscribe, usisahau kubonyeza alama ya kengele ili usikose video zangu zinazokujia kila siku ya Jumanne na siku ya Ijumaa. Kama umependa hii video usisahau kuipa like, usisahau kuniachia comment na uniambie wewe unazuia vipi nywele zako kukatika. Tutaonana tena katika video ijayo. Asanteni sana kwa kutazama video hii. Kwaherini. Bye.